Tunajiandaa kuingia katika masiku yenye fadhila, masiku ambayo kwamba hayana mfano, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaapia. Mwenyezi Mungu anasema walfajr wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Haya masiku aliyoyaapia Mwenyezi Mungu, ndugu Waislamu, ni haya masiku ambayo kwamba tunajiandaa kwa muda wowote tutaingia ndani ya hayo masiku. Muislamu, tahadhari, usije ukaghafilika na haya masiku yakakupita pasina kujali. Falaqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamani, mtu mwenye akili, mtu anayejua malengo ya kuletwa duniani, mtu ambaye kwamba anajua pumzi yangu kila uchao inaenda ikipungua, umri wangu muda wote nitaondoka duniani, basi hatopitwa na masiku kama haya. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin alamalu salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna katika masiku ya duniani masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anapenda aabudiwe ndani yake kama mtu kufanya ibada katika hizi siku 10 ambazo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Mwenyezi Mungu atuafikie. Masahaba waliposikia maneno hayo wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, hata ibada jihad inashinda mtu kufanya amali katika ya masiku inashinda ibada ya jihad? Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' bi shay'in min dhalik, illa mujahid atakayetoka na mali yake akatoka na nafsi yake kisha hakuna chochote ambacho kwamba kilirudi, huyo ujira wake ni mkubwa kesho mbele ya Allah. Ndugu Waislamu, jipange katika ya masiku kumridhisha Allah. Chunga swala za jamaa, chunga swala za faradhi. Hakuna kitu kizuri cha kujikurubisha kwa Allah kama kutekeleza faradhi. Kama vile baadhi ya ndugu zetu wameelekea katika ibada ya haji, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi ambao kwamba tumebakia huku tusibakie nyuma katika kubisha mlango wa Allah, kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kati ya 10 la mwisho la Ramadhani na 10 la kwanza la mwezi wa Dhul-Hijjah, ayuhuma afdal, kumi lipi bora? Akasema 10 la mwisho la Ramadhani usiku ni bora, kwa sababu kuna usiku wa Lailatul Qadr, na 10 la kwanza la Dhul-Hijjah mchana ni bora, kwa sababu kuna mchana wa siku ya Arafa. Na Mwenyezi Mungu suna yake anaumba, anachagua. Aliumba pepo akachagua Firdaus, malaika akamchagua Jibril, wanadamu akamchagua Mtume, miji akachagua ya Maka, siku za wiki akachagua Ijumaa, usiku akachagua Lailatul Qadr, mchana akachagua mchana wa siku ya Arafa. Huu mchana unapatikana katika haya masiku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Muislamu usizembee na haya masiku, ni masiku mengine ya kujisumbua na kujituma kwa Allah azza wa jalla. Jitahidi sana kufanya ibada ya sunna, jitahidi mno kusoma Qur'an, alal aqal kila siku soma juzuu moja moja kwa siku 10, angalau umesoma juzuu 10, na ukiweza kuhitimisha biha wa neema. Toa sadaka, wakumbuke wasiojiweza, jikurubishe kwa Allah kwa kuhurumia wale ambao kwamba hawana nafasi juu ya mgongo wa ardhi. Na mwisho, yeyote ambaye kwamba ana nia ya kuchinja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mmoja wenu akiwa ana nia ya kuchinja, na siku za kuchinja ni 4, yomu nahar, siku ya Idi, na siku 3 baada ya siku ya Idi zinajulikana kama ayamu tashriq. Yeyote mwenye nia ya kuchinja, mwezi unapoandama wa Dhulhijja magharibi, mwezi ukiandama, haufai kunyoa nywele zako wala haufai kukata kucha zako. Nani? Hii hukumu si ya mama ndani ya nyumba, hii hukumu si ya watoto, hii hukumu ni ya mwenye nyumba ama baba ambaye kwamba ndiye mchinjaji mkuu. Yeyote ambaye kwamba ana nia kuchinja, ikiingia mosi Dhulhijja, anafaa ajizuie kukata kucha zake na kuchukua nywele zake za mwili mpaka atakapochinja.